Basi karibu na kukaribisha. Tunaendelea na somo letu ambalo tumeanza nalo jana, lina kichwa kinasema namna ya kushughulika na roho za upinzani juu yako. Namna ya kushughulika na roho za upinzani juu yako. Tangu nilipoanza hili somo jana, nimepata message mbalimbali, pengine ni simu nilipigiwa. Inaonekana watu wengi wanakutana na hiyo roho ya upinzani sana. Inaonekana hicho kitu cha upinzani kimesimama na watu wengi sana. Wengine akaniambia hakuna hata kitu anaanzisha kinaenda, kila akitaka kwenda. Mwingine akasema akikaribia karibia na kwenye kufanikiwa ndo vita inakuja inarudi nyuma, upinzani. Mwingine akasema umesema kuhusu mimi kabisa, ndugu zangu, marafiki, kila mahali ninunuliwa maneno ya kugombanishwa na upinzani umekuwa mkubwa. Kwa hiyo nikasema Roho wa Mungu aendelee kuachilia kile ambacho amekusudia ili watu wapate kuvuka. Kwa jana nilianza kusema ni muhimu sana ujue kwa nini unapata upinzani, na kupitia maneno ya Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 na Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 8 tukagundua maandiko haya yanafunua kwamba kinachopingwa au kinachokutana na upinzani ni ile kweli ya Kristo uliyoibeba. Kwa hiyo unaweza kuta wewe unajiona wa kawaida au unajiona mdogo au ujione kama ni tishio kwenye ulimwengu wa roho, lakini kumbe Kristo uliyembeba ndani yako ni tishio kwa watu. Unaweza kuta hapo kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye mtaa, hapo mahali ulimwengu wa roho wa giza wana hofu, wanakuogopa. Wewe hujijui, wewe unajiona wa kawaida, lakini kumbe kweli ya Kristo uliyoibeba ndani yako ina ushuhuda mkubwa. Na kama ukikaa kwenye position ambayo Mungu ameikusudia, utaleta ushuhuda mkubwa na watu wengi watamwamini Kristo kupitia wewe, na watu wengi wataokoka na kuokolewa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa giza wanajua kwamba ile kweli uliyoibeba ndani yako ndio tishio kwao, ndio inaowatishia. Kwa hiyo ni muhimu sana ukijua. Kwa hiyo jana nikasema uelewe kwa nini una upinzani. Upinzani kwa sababu ya hiyo kweli ya Kristo uliyoibeba. Na ndio maana vita inakuwa kubwa kwako. Wengine kwao maisha yanakuwa kama tambalale hapo, lakini wewe vita ni kubwa. Ni kwa nini? Kwa sababu wanajua kweli ya Kristo uliyoibeba ndani yako ina ushuhuda mkubwa. Wanajua kweli ya Kristo iliyo ndani ya mtu sio wote inatupa kuhubiri au kufundisha. Kuna wengine watafikiwa kwa njia ya kushuhudiwa tu. Kuwashuhudia watu maana yake ni watu wanakutazama maisha yako, alafu wanamuona Yesu uliyembeba ndani yako. Wanaona namna ambavyo unasogea, wanaona namna ambavyo vita ni kubwa lakini unashinda, wanaona namna ambavyo unainuka utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo maisha yako ni ushuhuda wa ile kweli uliyoibeba ya Kristo. Kwa hiyo kuzimu inajua ukikaa kwenye position watu wengi wataiona ile kweli, wataona ule ushuhuda uliobeba, na ina maana Yesu atavuna watu wengi kupitia wewe. Kwa hiyo ndio maana unapata upinzani. Upinzani ambao hata kama wewe unasema mbona mimi siombi, sipambani, sifanyi maombi ya vita, mimi sio mtumishi, kwa nini wawe na upinzani na mimi? Wana upinzani na wewe kwa sababu ile kweli uliyoibeba ndani yako imebeba ushuhuda mkubwa ambao ukikaa kwenye position, ukafika kwenye kiwango Mungu alichokupa, maana yake kuna watu wataokoka kupitia ushuhuda wa maisha yako. Kwa hiyo ndio maana kuzimu inafanya vita sana na wewe. Nitaka nikupe tena hii kitu. Mtu mmoja akaniambia mpaka nikahuzunika. Amenitumia voice note baada ya kusikiliza somo mpaka nikasikia kuugua. Ni mtu ambaye sikutegemea kama anapitia hivyo anavyovipitia. Lakini baada ya kumfundisha somo sasa kwa uchungu ndo amekuja kuniambia, yani mtumishi, hii ni mimi kabisa. Akajaribu kunielezea, nikasema yani yeye aina, unajua upinzani, mtu ambaye ana hiyo roho, kabla ya kuingia kwenye kipengele cha leo nifafanue kidogo. Kwa hiyo upinzani nilisema jana, maana ya upinzani inakuwa ni hali ya kupinga au kutokubaliana au kuwa kinyume na jambo au mtu au mamlaka fulani. Kwa hiyo tukasema ni kama nguvu ya kuzuia kuleta au na kuleta changamoto dhidi ya uelekeo uliopo. Kwa hiyo ni ile nguvu inayokuletea upinzani, ile inayokuletea mazuio. Sasa kwenye upinzani kuna watu ambao upinzani uko mwanzoni, yani yeye hata anapotaka tu kuanza jambo, anapotaka tu kuanza kitu kipya, hapo hapo vita inaanza, upinzani unakuwa mkubwa. Kwa hiyo hawa ni watu ambao upinzani uko malangoni, upinzani uko hapo mwanzoni, anashindwa hata kuanza. Lakini kuna mwingine yeye upinzani hauko mlangoni, kama huyo aliyenitumia voice note, upinzani hauko mlangoni, upinzani uko mwishoni, wakati kitu kinatakiwa kuzaliwa. Yani anaweza anaanza process zote vizuri na nini na nini, kila kitu anafanya kinakaa kwenye positions, ile mwishoni dakika ya kufanikiwa Anashangaa wenzio wanapata, yeye hapati. Hata saa nyingine wanaohusika process ya kupitisha hiyo majibu, kwa mfano alikuwa anapigania safari moja ya nje, wenzio wakaenda, yeye akagoma, akashindwa. Hata watu wenyewe wanaopitisha anajiuliza kwa nini wameshindwa yani what is wrong? Yani umewahi kujiuliza mtu ambaye ndo amekufanyia interview yeye mwenyewe anakuuliza hivi imekuwaje hujapata, wakati ni yeye ndo amekaa kwenye position alitakiwa akupitishe. Kwa hiyo wengine upinzani hauko mwanzoni, upinzani uko kwenye ile wakati kitu kinatakiwa kumachua, ndo upinzani unaonekana. Kwa hiyo sasa tukasema ni tunataka tufanye maombi ili tuweze kushughulika na hali kama hizo. Lazima tushughulike na hali kama hizo. Kwa hiyo jana tuliangalia nini maana ya upinzani, lakini tukaangalia kwa nini unapata upinzani, alafu tukaangalia jambo la kwanza kwamba huwa wanatuma wapelelezi. Kwa hiyo jana tulikaa kwenye hicho kipengele cha wale wapelelezi na tuliangalia kwenye Luka 20:20, tukaona jinsi ambavyo hawawezi kukushtaki kama hawajapata neno la kukushtakia. Wanatuma wapelelezi ambao watakaa karibu na wewe, watakuja kwenye maisha yako, lakini kumbe wamekuja kutafuta legal legitimacy, yani kitu kitakachowapa haki na uhalali wa wao kuweza kukushtaki. Kwa hiyo wanakufuatilia. Jana nikatoa mfano mzuri, nikasema saa nyingine wengine wanaweza kawa ni marafiki zako, wanaweza kawa ni watu wa karibu waliokuja, wengine wanajijua kuzimu imewatuma, wengine hawajijui, lakini wakishaigundua tu udhaifu wako wanatoka wanaenda kukutangaza. Hata mahali ulipokuwa unaheshimika, mahali ambapo pengine watu walikuwa wanasema tutamsaidia huyu dada, tunamuona anajiheshimu, tunamuona yuko hivi, unakuta saa hiyo wale watu wakati wanaongea na huyo rafiki yako, ase huyu kijana ana bidii sana, huyu dada ana bidii sana, tamani kumsaidia. Huyo mtu ambaye alikuwa ni rafiki yako anasema mumjui yule, yani yule mbona ana hivi na hivi na hivi. Watu wanasema basi tulikuwa tunamuona mstaarabu, kama ni hivyo basi ameshatumika kukuharibia. Hasa wale watu hawatasema, hata yeye mwenyewe hawatamwambia kwamba unajua yamkini kuna mtu anaweza akawa anatamani kukupa mkono wa shirika, lakini hataki kuja direct kama hakujui. Kwa hiyo anaweza akazunguka akatumia watu wako wa karibu, kajifanya tu kama anakusifia tu, anaongea kawaida, wao hawajui ni kwa nini. Lakini akiongelea watu wanaanza kukuponda, wanaona wivu. Anasema wewe hamumjui yule, nyinyi mnamsifia mnasema mtulivu mpole, hamna kitu, hamumjui. Basi yule mtu anarudi nyuma, anaenda anawaambia watu wake, jamani yeye kumbe yule dada hana utulivu, sisi tuka nini, mambo yakawa mengi, ushuhuda wake sio mzuri, wanaacha. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameongea hakujua kama, lakini kuna wengine wanakuwa wanajua, kwa sababu anaweza akafuatwa akaambiwa, bana wewe yule ni rafiki yako, tunamuona anapambana sana kwenye biashara, kwenye nini, tunatamani kufanya naye biashara, hemu utuambie wewe unaonaje? Unafikiri una mtu rafiki atakuongelea vizuri, sikiliza atakavyokuchoma mabisu. Yani yule ni kweli anapambana, ana biashara nyingi, lakini bado ana tamaa. Yani ana tamaa. Kwa hiyo siwezi kushauri, msije mkaweka hela zenu baadaye mkanilaumu mimi. Kwa hiyo mimi sijui, labda muangalie tu wenyewe, sio mtu mbaya, lakini msiweke kwa kuniamini mimi, msije mkanilaumu baadaye. Nini wewe tayari ile roho ya upelelezi ilikuwa iko ndani ya huyo mtu, yamkini anajijua au hajijui. Kwa hiyo alikuwa karibu yako kwenye maisha yako, alikuwa anakupeleleza. Saa ambayo anatakiwa aongee neno jema kwa ajili ya utumishi wako au kwa ajili ya biashara yako au kwa ajili ya uchumba wako, yule mchumba anayetaka kukuoa anataka kusikia neno jema la rafiki yake kabla hajakuoa, anataka asikie neno jema la rafiki yako. Pale mahali ambapo panamata ndio ile roho inaanza kutenda kazi ndani yake, anaongea neno ambalo linaharibu kila kitu, linafanya watu wanachukua maamuzi ya kurudi nyuma. Mimi nawajua watu ambao wachumba zao waliwaacha kwa sababu mchumba aliongea tu na rafiki wa huyo mwanamke. Aliongea naye tu kwamba anataka kufanya maamuzi makubwa sasa, kwamba sasa huyu ni inabidi niingie kumuoa. Kwa hiyo anaenda kwa rafiki yake, akiuliza tu kitu kwa rafiki yake, sikia rafiki yake neno analoongea, yule mchumba anagairi kufanya hatua kubwa, baada ya muda anaondoka. Watu wengi wameachwa, mabinti wengi wameachwa, hawajajua kwa nini wameachwa, wanatukana tu wanaume, wanaume washenzi nini. Kumbe yule mwanaume saa alipoenda kwa rafiki yako anayemata ili asikie neno gani atakalolitoa, yule rafiki yako akaongea neno baya kuhusu wewe, yule mwanaume ndo akaondoka. Kwa hiyo yule rafiki yako ilikuwa ni roho ya upelelezi iko pale, inakupeleleza pale mahali ambapo neno jema linatakiwa litoke kutoka kwako. Ile roho iliyokuwa imekupeleleza ndio inaongea sasa udhaifu wako, udhaifu ambao ukisikika kwa mtu mwingine na wewe unavouongea, yani unakuwa mbaya, unaharibu kila kitu.
Kwani huko kuna shida gani watu wakikufuata afu wakakwambia bwana tunataka tumsaidie rafiki yako, tunaona ni mpambanaji sana, unaona kwa nini wewe usiseme ah, si kweli hapo mtakosea? Yaani hapo mmepatia, yule mtu ni anabidii, anajitoa na ni mcha Mungu, ni mtu wa Mungu kweli kweli, yani kwa kweli nawaombea. Alafu kutoka hapo unamfuata na bwana rafiki yangu sikiliza, kuna watu wamenifuata wanataka kuwekeza na wewe. Sasa kale katabia kako kama mambo ya haraka haraka, una mapepe mapepe, acha. Mimi nimewaambia vizuri, usije ukanitia aibu. Yaani kule ushampigania kwanza, tuna secure kitu kiwe cha kwetu, alafu ndo tunakuja tunatengenezana. Sasa kupata rafiki wa hivyo ni ngumu saizi. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wanakuzunguka kwa sababu ndani yao kuna roho za upelelezi. Wengine wanajijua, wengine hawajijui. Wana kazi ya kukupeleleza tu, wanakujua mambo yako, alafu wakisha kujua then what? Baada ya hapo nini kinafuata? Mahali ambapo walitakiwa kutoa neno jema kuhusu wewe ndio mahali ambapo wanaenda kutoa neno baya. Maana yake ile roho iliyokuwa inapeleleza sasa inatumika sasa kwenda kupeleka data mbaya kuhusu wewe, data mbaya. Sasa hiyo kilikuwa kipengele cha jana, kushughulika na habari ya wapelelezi. Hem, twende kwenye kipengele cha leo. Twende kwenye kipengele cha leo. Leo tutaangalia jambo la pili, hatua ya pili, kitu cha pili wanachofanya kwenye habari ya kuinulia upinzani. Baada ya kutuma upelelezi wanafanyaje? Kitu hatua ya pili. Hatua ya pili ni wanafanya mashauri. Wanafanya mashauri kutokana na data walizopata. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka walituma wapelelezi. Wapelelezi wanakuja kutafuta neno, wanakuja kutafuta uhalali, legal legitimacy. Tutapata wapi uhalali wa kumshtaki? Tutamshtakiaje? Tutapataje? Tutawezaje kumuinulia mashtaka ya kuweza kupambana naye? Kwa hiyo baada ya kukusanya zile data, inakuja hatua ya pili, wanafanya mashauri. Zile data wanakaa nazo sasa. Wapi? Wanakaa nazo kwenye, kuna maeneo makubwa matatu. La kwanza kwenye vilinge. Kilinge ni nini? Ni sehemu ambacho wanakutana wakuu wa giza, sijui wachawi, wenye mamlaka, wanakutana kwenye vilinge, na kila siku usiku ni lazima wakae kwenye vilinge, lazima wakutane. Na makutano kwenye vilinge ni kila usiku. Kila mtaa, kila eneo lazima kuna vilinge vya wao kukutana. Hapo watakuwa wana recruitment na kutakuwa kuna mambo mbalimbali kwamba kupokea wanachama wapya, kufanya rituals mbalimbali, kufanya vikao mbalimbali, kupanga mipango, kuangalia wamefika wapi kwenye vita zao. Je, wale waombaji tunaowafanyia vita mmefika wapi, mmefanikiwa? Hatujafanikiwa. Kama hamjafanikiwa, kwa nini hamjafanikiwa? Tuwaongezee nini? Mmefika mpaka wapi? Mmejua nini kuhusu wao? Kwa hiyo hapo ni kwenye vilinge, kila siku lazima wakutane. Kwa hiyo wakishakaa kwenye vilinge sasa wanafanya yale mashauri. Wakishafanya mashauri hapo kwenye vilinge, pia lazima watasogeza kwenye kitu kingine cha pili ambacho kinaitwa vizimba. Wana vizimba, wakuu wa giza na wachawi wana vizimba. Kama vile unaona mahakamani mtu anasema amepandishwa kizimbani. Kizimba ni kile kieneo ambacho ni mshtakiwa anaenda anasimama, anafungiwa kwenye ndani ya mahakama. Yaani watu wakisikia kizimba wanafikiri ni mahakama. No, kizimba ni kale ka sehemu mahakamani, alafu kuna kale ka sehemu ambapo yule mshtakiwa anasimama pale, alafu kule kutakuwa kuna hakimu, alafu kuna sio wazee wa baraza wale, alafu na mawakili na baadhi ya watu mashuhuda na watu wa kuwasikiliza kesi wanakuwa wamekaa mahakamani. Kizimbani ni amekaa yule mshtakiwa, mtuhumiwa, alafu anamsomea mashtaka yake. Kwa hiyo kwenye kilinge pia kuna vizimba. Vizimba kazi yake ni lazima wainue mashtaka na hukumu. Hawawezi kukuinulia mashtaka na hukumu kwenye kilinge peke yake kabla hawajatengeneza kizimba. Kwa hiyo wanakuinulia mashtaka kwenye kizimba, alafu pia wanakuwa kwenye madhabahu. Madhabahu ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo kilinge ni sehemu ya kukutana, kizimba ni sehemu ya mashtaka, madhabahu ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo baada ya kukaa hapo kwenye kilinge kuna kizimba, alafu pia kuna madhabahu. Kwa hiyo wanakushtaki kwenye kizimba, alafu baadaye pia lazima wakuinue vifungo vya kiibada kwenye madhabahu. Kwa hiyo nikasema hapo nilikuwa naelezea kwamba wakishakusanya data, wakishatuma wapelelezi, Wapelelezi zile taarifa wanazipeleka wapi? Kwenye vilinge vyao. Bwana, huyu mtu anataka kufungua duka jipya Kariakoo. Bwana, huyu mtu anataka kuanzisha biashara fulani. Bwana, huyu mtu anataka kuanzisha hivi na hivi na hivi. Bwana, huyu mtu anataka kufanya huduma hapa. Huyu mtu anataka kwenda kwa fulani akakutana naye. Huyu mtu tumejua sasa hivi anataka kufanya hivi. Huyu mtu wanapeleka sasa zile taarifa walizozipata kwa pale kwenye kilinge. Sasa wanasema akifungua biashara hapa manake ni kwamba atainuka kiuchumi. Wanaanza kushtaki sasa kwenye ukoo, kwenye familia yao kuna agano, hawa wana agano la umaskini. Kwa hiyo kutokana na ile agano la umaskini, yeye hana ruhusa ya kufungua hii biashara, kwa sababu akifungua biashara yeye atakuwa tajiri. Tunampiga kwa nini? Unajua ulimwengu wa roho wanakupiga kwa haki, lazima watafute uhalali. Hawawezi kushambulia tu. Unajua wanajua tuna Yesu mwenye nguvu, hawawezi kupambana na sisi jino kwa jino. Sawa, wanajua tukisimama tukaomba hatuwezi. Kwa hiyo wanachotafuta ni lazima wapate uhalali na haki ya kuweza kukupiga. Kwa hiyo kwa mfano wakasema huyu mtu ana move, ana mipango ya kufanya maendeleo ya kiuchumi, ana mikakati ya kufanya maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo mahali pa kwanza watakapoangalia wapelelezi wakishatoa, bana sasa hizi amekaa kila saa anasema mimi nataka nifungue duka jipya Kariakoo, mimi nataka nifungue biashara mpya, nataka nifanye biashara. Kwa hiyo wanarudi na taarifa za upelelezi, anataka kufungua biashara mpya wapi? Kariakoo. Biashara gani? Hii na hii na hii. Na kweli wanaiona hiyo biashara inalipa, na kweli ni maono Mungu amekupa. Kwa hiyo wanachofanya sasa, wanasema sasa tunamzuiaje huyu, tunapambanaje kwenye vilinge na vizimba na madhabahu zao. Wanachofanya watachukua jina kama nafsi yako. Oh, ngoja hiyo nitakupa huko mbele kwenye kipengele cha leo. Nitakupa kipengele cha leo. Wanatafuta uhalali. Wanatafuta wapi watakupigia. Twende kwenye maandiko. Kipengele cha pili nikasema wanafanya mashauri kulingana na data walizopata. Ndio kitu cha leo nachokiongelea baada ya kukusanya data. Angalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 23 na 24. Alafu nitaendelea kufundisha. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 23 na 24. Neno linasema hivi: hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue, lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia mlangoni mchana na usiku wapate kumuua. Hii ilikuwa ni Sauli baada ya kuokoka. Wale watu wamemsikiliza, wamekusanya data kuhusu Sauli, wamekusanya data. Sasa hiyo ndo anakuwa Mtume Paulo. Wakakusanya wakaona kabisa, huyu sasa ameshatoka, sio mwenzetu. Ameshahamia kwa wale tunaowaangamiza, wale tunaowafanyia vita. Kwa hiyo wakajihakikisha kulingana na data walizozipata, wakajihakikishia. Baada ya kujihakikishia wakafanya mashauri. Na ndio maana nasema hata siku nyingi zilipopita, maana yake ni kwamba haikuwa tu saa hiyo Sauli ameanza kuhubiri, haikuwa tu saa hiyo Sauli ameanza kutoa ushuhuda wa Yesu. No, ilichukua muda mrefu. Kwa nini baada ya siku nyingi kupita? Ni lazima hatua ya kwanza waifanye, wapate uhalali. Wanapeleleza. Walikuwa wanapeleleza, wanafuatilia huyu kweli ameungana na wale au ni kama vile ametumia strategy, kwa sababu walikuwa wanajua alikuwa na kibali cha kuwatesa au waliookoka, alikuwa na kibali cha kuwatesa au wa Kristo, alikuwa na kibali cha kuwatesa au wa Yesu. Kwa hiyo wakafikiri labda pengine amekuja na strategy ya kuingia kama kondoo, kumbe ni chui atawalalulia ndani. Lakini baadaye wakaona ngoma inaenda, ikabidi watafute upelelezi, watu wao, jamaa vipi? Baadaye watu wakaambia bwana, huyu ni kweli, sio kitu cha kusadikika, huyu ni kweli kwamba ana hiyo nguvu, anatembea, amekuja amehamia. Sisi umejiunga video ya sawa. Kwamba huyu mtu ana nguvu, amejiunga na hao watu, kwa hiyo hatumwezi tena. Baada ya siku nyingi wakafanya mashauri. Walipofanya mashauri yakafanya nini? Wakasema wamuue. Baada ya kupeleleza, wakapeleleza siku nyingi, wakapeleleza siku nyingi, wakaja sasa kwenye hii hatua ya pili, wakafanya mashauri. Wanafanya mashauri kulingana na data walizokusanya. Watu wana data zako bana. Wewe kuna data zako ziko mtaani huko, wewe mwenyewe ukijisikiliza unauliza huyu mtu ni nani? Kumbe ni wewe wanakuongelea. Watu wana mafaili, data ziko kiasi kwamba zingine mpaka unastaajabu, huyu ni mimi kweli? Au ni kuna star fulani anaongelewa au jambazi fulani anaongelewa, kumbe ni wewe. Watu wanakusanya data zenye uongo, zenye ukweli, zenye nini, watu wanazo. Na hutajua kama wanazo mpaka saa ikifika Mungu akufunulie, ndio unajua kumbe ndio watu walikuwa wananitazama hivi. Nikasema baada ya kukusanya data wanakuja hatua ya pili, wanafanya mashauri. Tumeangalia hapa Matendo ya Mitume 9:23-24, tukaona jinsi ambavyo walifanya mashauri juu ya Juu ya Sauli kabla ya kuwa Paulo. Nikasema wakishakusanya data, wakishapata uhalali na kuona kwamba hoja zina mashiko na mashtaka yamepokelewa. Kwa hiyo hoja zikishakuwa na mashiko, wanapeleka sasa mashtaka kwenye vilinge, kwenye vizimba na madhabahu kama nilivyosema. Kwa hiyo nikakwambia wakishafika hapo, wakishakusanya data, huyu mtu anataka kufanya so and so and so, anataka kwenda so and so and so. Kwa hiyo wanaanza kuangalia kwanza, wanavuta asili ya kwenu kwenye kizimba sasa, kwenye vilinge vyao wanavuta, wanatafuta uhalali wa kuzuia ile hatua yako. Wanaangalia ukoo wa kwenu kuna maagano gani, ukoo wa kwenu kuna ibada gani, ukoo wa kwenu unasema nini. Kwa hiyo wakishapata uhalali kwamba hawa wana agano la umaskini au wana agano la utajiri, lakini mpaka wamtumikie shetani ndo wawe matajiri. Sasa huyu yeye amegoma, hajafanya lile agano, kwa hiyo hana haki ya kufanyaje, ya kuwa tajiri, kufanikiwa kwenye biashara. Kwa hiyo tayari wanachokupiga wanakupiga kwa njia ya asili. Kwa hiyo hawawezi kukushambulia. Ndio maana muhimu sana kukusanya data. Lazima wawe na data. Zile data wanazichakata, mashauri wanayofanya, wanafanya mashauri, tunampigaje? Angalia kwa mfano kama Yesu. Yesu alikuwa amekusanya data muda mrefu, vitu vilikuwa viko waziwazi, lakini kwenye mashauri yao wakawa wanajadiliana, okay, tunamzuiaje? Wakasema tunamzuia kwa amevunja sheria yetu, amevunja torati yetu. Kwa hiyo maana yake wakatafuta uhalali kupitia sheria, kwamba sheria ilisema sabato usifanye so and so, yeye akaponya sabato. Sheria ilisema hivi na hivi na hivi, yeye akafanya. Sheria ya nini? Ya Wayahudi. Wayahudi nani? Asili ya kwao, si watoto wa Ibrahimu hao? Kwa hiyo wakaangalia kwenye ukoo wetu tunasema nini, covenant yetu ikoje, agano letu likoje. Kwa hiyo walimsulubu Yesu, wakamshambulia Yesu, wakafanya mashauri juu ya Yesu kwa sababu ya asili ya kwao. Kwa nini? Asili ya Wayahudi, asili ya kwao. Kwa hiyo sehemu ya kwanza watakayoangalia baada ya kupata upelelezi, kupata data zako, watakushambulia kulingana na asili. Asili ya kwenu unasemaje? Kitu cha kwanza, wakikosa kwenye asili ya kwenu, watakuja kuangalia pengine asili ya mji unapokaa. Kwenye huo mji kuna taarifa gani? Kwamba kwenye huo mji, kwenye hiyo ardhi imesema hairuhusiwi mtu kukua tajiri hapo. Inategemeana nani anamiliki. Kama hapo hapajakombolewa ufalme wa Mungu, haujapewa, haujaota mizizi na huko ufalme wa shetani, maana shetani ndiye anayetawala. Waliofanikiwa ni wale wenye maagano ya kuzimu. Kama hauna maagano huwezi kutoboa. Au kuna mitaa imepewa ni marufuku hata kujenga gorofa, ni marufuku hata watu kuwa na nyumba nzuri. Kuna marufuku kijana mahali hapa kufanikiwa. Ulimwengu wa roho wa giza tayari wameshaweka vifungo vyao. Kuna vifungo vya mji, kuna vifungo vya mtaa. Kwa hiyo wakikukosa kwenye misingi, baada ya kupeleleza data zako, wanakufunga kupitia mji uliopo, kwamba mji huu una taarifa ya kwamba ili mtu afanikiwe ni lazima amuone mganga fulani. Sasa wewe hujaenda, kwa hiyo wana hiyo haki. Huyo mganga ameumiliki huo mtaa, alichukua, alifanya ibada, akatoa sadaka, akahakikisha kwamba ameweka zindiko kwamba watu wa mji huu ni wako chini ya maagano langu, wako chini ya mamlaka yangu, wako chini ya miungu yangu. Kwa hiyo mji unakuwa umefungwa kama vile Yeriko unakuwa umefungwa, alafu unatawaliwa na hiyo miungu fulani. Kama wakati wa Yezebeli, mji ulikuwa umefungwa kiasi kwamba manabii wakawa wanaishi kwenye mashimo, wamekimbia. Kwa sababu gani? Yezebeli aliweka manabii wengi wa Baali, walikuwa wanafukiza uvumba kwa Mungu wao. Kwa hiyo pale mahali ibada zilikuwa zimejaza miungu, zilikuwa zimejaza Baali kuliko za Yehova. Kwa hiyo ule mji ulikuwa kiasi kwamba mpaka Eliya mwenyewe amefanya ibada kubwa pale mlima Karmeli, Mungu amejitukuza. Lakini baada ya pale Yezebeli alivyosema tumwambie nitamchinja na yeye muda kama huu, kama alivyofanya Eliya akaogopa, akakimbia, akataka kufa. Ni kwa nini? Kwa sababu ule mji saa ile Israeli yote ilikuwa imefungwa kwa sababu ya zile ibada, ilikuwa inatawaliwa na miungu mingine. Kwa hiyo kuna namna fulani mji unaweza ukafungwa, ukawa umeshikiliwa na nguvu za upande wa pili. Kwa hiyo na ndio maana kuna wakati nilifundisha sana hapa maombi ya kuombea mji. Nilifundisha sana. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa wamekukosa kwenye asili, kwamba kule mahali pengine yamkini hakuna maagano, au kama kuna maagano umeshaomba sana na Mungu ameshakukomboa, kule damu ya Yesu imetapakaa, kule kwenye asili hawana nguvu tena juu yako, wanahamia kwenye hatua nyingine. Angalie mji anayokaa. Mashauri yao wanafanya kukuinulia mashtaka kulingana na mji ulioko, au wakikosa kwenye mji kule unakoelekea, unakotaka kufanya biashara, Unataka kufanya biashara Kariakoo, Kariakoo imekaaje kiroho? Wanakuinulia mashtaka kulingana na kule unakotaka kufanya biashara, wanafanya mashauri kulingana na kule. Kwa hiyo kule mashauri yao watakayofanya, jamani, maaluata ni wa Kariakoo, wakuu wa Kariakoo, sikilizeni, kuna mtu anaitwa fulani fulani anataka kuja Kariakoo. Huyu mtu ni mpinzani, ndani yake amebeba ile kweli. Sasa wao hawawezi kusema kweli, wao watasema ndani yake amebeba uadui juu yetu, ana yule adui wa kwetu. Kwa hiyo akikaa hapo Kariakoo ataharibu vitu vyetu. Kwa hiyo wakuu wa Kariakoo mtapikeni. Tayari mashauri yao walioyafanya wametumia. Kwa hiyo the devil is very strategic, yani shetani yuko kimkakati, hawezi kupambana na sisi wana wa Mungu jino kwa jino. Kwa hiyo mashauri wanayoyafanya ni namna gani, njia ipi nzuri ya kuweza kukushambulia wewe. Baadaye wanasema huyu bwana kwenye nani anaomba sana, kule kwenye ukoo hawamuwezi, kule kwenye mji hawamuwezi, kule anakoelekea Kariakoo hawamuwezi. Kwa nini? Sasa tufanyaje? Tuangalie cycle ya waliomzunguka. Nini? Marafiki zake. Hatuna mahali tunaweza tukapita, hatuna mtu ambaye yuko mlango wazi. Wakiangalia wanakuta kuna mtu yeye yuko wazi, unaomba kweli, yani yeye anaamini Mungu lakini kiwango chake sio kama wewe. Au yeye anaamini Mungu alafu bado anaenda kwa waganga. Anaamini Mungu lakini bado anapiga kuwili kuwili, yupo kulia na kushoto. Yani ni mlango uliokuwa umekaa wazi. Ndio maana ni muhimu sana kuombea maandiko. Si unajua kuna andiko linasema kampani mbaya huleta tabia mbaya pia. Kuna andiko fulani linasema hivyo, uangalie huko na nani. Sasa sio kwamba uwatenge watu, lakini wewe una kawaida ya kuwaombea. Wewe usiwatenge, sababu huwezi kuzuia. Umwambie mtu wewe usijihesabie haki, lakini kila aliyekuwa karibu yako wewe una kawaida ya kumwombea. Mungu, ninamfunika kwa damu yako. Yoyote ambaye ni rafiki yangu, yoyote ambaye ni jamaa yangu, ambaye nitakutana naye leo au ambaye yuko mahali popote, namfunika kwa damu yako. Kuzimu isipate mlango wa kunishambulia kupitia yeye. Na mahali ambapo anatakiwa kutoa recommendation nzuri, roho yoyote iliyokuwa ndani yake anapotakiwa kuongea neno jema kuhusu mimi, Roho Mtakatifu kamata kinywa chake. Yaani maana yake wewe una kawaida ya kuwaombea, usitenge mtu, uwaombee wote, kwa sababu saa nyingine unaweza ukawaona kwa macho ya damu na nyama wale ambao unasema hawafai, kumbe ndo wazuri, ndo wema na wewe, lakini bado hawajakaa sawa. Lakini yule Bwana asifiwe mpendwa amekushika mkono kabisa, kumbe ndo nyoka. Kwa hiyo wewe unaweza ukamkumbatia huyu ukasema umfukuze yule, kumbe huyu ndo hatari, kumbe ndo huyu ndo anakuchukia, na hiyo ndo mlango. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Nikae hapo. Unajua ulimwengu wa roho, mtu anaweza akawa yuko karibu, ni mpendwa, ameokoka na wewe, naye ameokoka, sio mchawi, haendi kwa waganga, ameokoka kabisa, ameokoka, ana tabia mbaya, ana nini, ameokoka kabisa na mko pamoja, lakini anakuchukia, ana chuki na wewe, hapendi maendeleo yako. Ile spirit tu inaruhusu shetani kuingia na kumtumia kama anavyotaka. Kwa hiyo unaweza ukasema hivi, na wale ambao hawajaokoka na watenga kule, kumbe wale ndo wanakupenda. Ni kweli hawajaokoka, lakini wana upendo wa kweli na wewe. Na Mungu ni upendo. Kwa hiyo anaweza akapita kwa wepesi kwa wale kuliko kwa waliookoka. Kwa nini? Kwa sababu chuki sio asili ya Mungu wetu. Chuki ni asili ya shetani. Chuki inampa mlango shetani. Chuki haimpi mlango Mungu. Kwa hiyo unakuta sasa ambao hawajaokoka ndio saa nyingine anakuja anakuambia, yani fulani unapambana kweli, mimi nakuombea, mimi najua wewe ukifanikiwa, anaweza akakusaidia. Yani sasa unapitia changamoto, yeye ndo anakusaidia kuliko hata mpendwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kama mtu ameokoka lakini yuko karibu yako ila anakuchukia, ana wivu, chuki, wivu, husuda, hizo zote zinatokana na shetani, sio za Mungu. Kwa hiyo zinampa mlango shetani. Kumbuka hapa nimefika wapi? Ni pale nilipokuambia wanafanya mashauri. Baada ya kukupeleleza wanafanya mashauri. Sasa nimekupa tu kwa uhalisia wa nje jinsi mashauri yanavyofanyika. Wanatafuta kwenye ushauri, manake mashauri ni, sasa tunamshambuliaje? Tunampigaje? Tunampiga kwa haki gani? Tunampiga kwa mkakati gani? Shetani hakuvamii tu ili mradi. Na ukiona unavamiwa Disemba, ukiona roho zinakushambulia Disemba, basi elewa walianza kufanya mashauri na mikakati kuanzia Januari. Wanaweza wakafanya mashauri na mikakati 2022 wakaja kukushambulia 2024. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wewe ni wa moto. Nisikilize. Hapo wanapofanya mashauri nini kinatokea? Kwenye mashauri wanatafuta namna gani ya kutekeleza hukumu, wakupe hukumu gani, wakuinulie hukumu gani juu ya mpango wako wa biashara, wakuinulie hukumu gani juu ya huduma yako, wakuinulie hukumu gani juu ya familia yako, wakuinulie hukumu gani juu ya unachofanya. Kwa hiyo mashauri wanayafanya ili watengeneze hukumu, ili waweze kuinua ile hukumu ambao wanataka kufanyia. Kwa hiyo Kwenye mashauri watajadili namna gani ya kutekeleza hukumu walioshauriana. Je, kuna wengine watainuliwa hukumu ya mauti, kuna wengine watainuliwa hukumu ya kukataliwa, kuna wengine watainuliwa hukumu ya kutengwa, kuna wengine watainuliwa hukumu ya kutofanikiwa. Yaani sasa wanainua hukumu kwamba sasa huyu mtu tumpige hukumu fulani, huyu mtu tumwekee hukumu fulani, huyu mtu atembee na hukumu fulani. Kwa hiyo sasa wakishakuwa wameinua ile hukumu, pia wakishaipitisha ile hukumu, wanakuwa kuna muhuri fulani ambao wanaugonga katika ulimwengu wa roho kwamba mtu huyu anatembea na muhuri huu, na popote utakapokanyaga mambo yako yanakuwa vile vile. Yani kila unapoenda vita inakuwa vile vile inafanana. Kwa sababu gani? Kwa sababu bila wewe kujua katika ulimwengu wa roho una muhuri, muhuri ambao unatekeleza ile hukumu. Kwa mfano kama wakisema mtu huyu tumemuinulia hukumu ya mauti juu ya biashara, haruhusiwi kufanya biashara, wakagonga huo muhuri katika ulimwengu wa roho. Popote hata ukisema hivi, hapa kwenye huu mji kuna uchawi mwingi, ngoja nitoke niende zangu mahali pengine biashara itafanikiwa. Ukienda pale mahali bado biashara haifanikiwi, bado vita itakuwa kama huku. Kwa nini? Kwa sababu ule muhuri unao, hata kule pia unafanyiwa vita accordingly na huku ulikotoka. Hata ukaambiwa nenda Dubai, kwa sababu ule muhuri uko katika ulimwengu wa roho, ni kitu cha ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unatambulikana hivyo hivyo, vita haiishi kwako. Kwa hiyo kinachotokea sasa ni kwamba baada ya kuinua hukumu, watagonga muhuri ambao unaendana na ile hukumu, kwamba huyu mtu ana hukumu ya kukataliwa, haruhusiwi kukubaliwa popote atakapokwenda. Kwa hiyo ule muhuri unagongwa, unakuwa nao, unatembea nao. Kwa hiyo kila unapoenda we hauna kibali. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya hukumu iliyotolewa kutokana na mashauri yaliyofanywa baada ya upelelezi uliofanyika na kuinuliwa upinzani juu yako. Kwa hiyo ule muhuri unakuwa accordingly, unakuwa sawa sawa na vile ambavyo wao wametaka, na vile ambavyo wao wamekusudia, na vile ambavyo wametaka wao iwe. Kwa hiyo kuna watu wanatembea na mashauri ambayo tayari yameshainua hukumu. Kuna watu wanatembea na mashauri ambayo tayari yameshainua hukumu, na zile hukumu zilizoinuliwa zina muhuri, zimegongwa muhuri. Kwa hiyo kuna watu wanatembea na mihuri ya hukumu fulani. Kila mahali unapoenda, kila mahali unapoenda ni mambo yanakuwa vile vile, kazi ni ile ile, yani hata hauwezi kukwepa. Popote unapoenda mambo yako vile vile. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna mashauri yalifanyika, wakainua ile hukumu ambayo imebeba upinzani juu yako, alafu wakagonga muhuri. Kwa hiyo kila unapoenda watu wakikutazama wanauona ule muhuri katika ule mwongo wa roho, na wengine wanautambua, wengine hawautambui, lakini ule muhuri unatosha kufanya kile ambacho wao walikuwa wamekuamulia, wao walikuwa wamekitengeneza kwako. Kwa hiyo hata uende wapi bado unatambulikana kwa ule muhuri ambao umekuwa nao. Kwa siku ya leo tuishie hapa.